Bali nita Sova Ziara kijana mtoto Next Star Golden Boy K Albino Muslim Makabla Mustafa Zilo, tunapiga story zetu mbili tatu na my bro hapa Mza Mtumba. Sio mtaja kwa jina la namfahamu, atacheza peke yake. Ili Mambo TV inakuaje?
Kama shwari.
Mishe vipi? Shega.
Shega.
Nakuona bro.
Kakupoa.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Mr. Kampozo.
Mr. Kampozo.
Yeah.
Inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili?
Na?
Inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili?
Mr. Kampozo.
Yeah.
Mimi Mr. Kampozo ilikujaga tu kwa mambo ambayo nilikuwa nafanya, wakaanza ikatokea kuniita kwa jina hilo.
Ulikuwa unafanya mambo gani? Labda tungependa kufahamu secret fulani, ulikuwa unafanya mambo gani mpaka wakafikia kukuita Mr. Kampozo?
Mimi kwa mambo ambayo nilikuwa nafanya ni mambo ya mtumba, afu ile ikawa tu hivyo nini Mr. Kampozo Kampozo, mpaka sasa hivi naitwa hilo jina.
Yeah, sijui inamaanisha nini labda, maana sio kila mtu ndio muelewa. Tutaka kufahamu kwa lugha ya Kiswahili labda inamaanisha nini?
Mimi siwezi nikajua, maana wenyewe ndio ambao walianzaga kuniita hilo jina. Hata wengi mara nyingi wananiitaga D Voice, wanasikia Mr.
Yeah.
Kampozo sasa hivyo tu. Ila kwa jina langu kamili kabisa mimi naitwa Beni.
Beni.
Yeah.
Aha. Beni ni mkaaji wa kijiji gani, alizaliwa wapi labda?
Mimi ni mkaaji wa B3.
Yeah. Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Kigoma, ila makuzi ni hapa hapa hivi.
Yeah.
Ni Kamnyarugusu.
Makuzi. Ah, una maneno ya kijanja bro. Sijui ulizaliwa Kigoma hospitali gani, labda tungependa kufahamu, maana wewe ni mtu ambaye umekuja kwa kishindo kikali. Alafu style ambayo unakuja nayo wewe ni mza mtumba, alafu na vitu vikali vikali nini tunashindwa kuelewa. Sasa tungependa kufahamu ulizaliwa hospitali gani na life style yako ikoje labda, na ilikuwaje kwaje mpaka ukapata idea ya kuanza kuuza mtumba?
Mimi nilizaliwa hospitali ya Maweni.
Yeah.
Nilizaliwa kwenye hospitali ya Maweni, nikatoka hapo nikaja. Kwa sijaanza kuuzia mtumba tu hapa bro.
Yeah.
Nimeanza kuuzia mtumba toka mjini.
Yeah.
Bado na miaka sijui 10 na ngapi hivi, kama 16 hivi 17.
Yeah.
Ndo nimeanza kazi ya mtumba. Kwa hiyo usiniambie kazi ya mtumba, acha.
Yeah. Unaelewa kila kitu, mzigo unatembeaje nini na nini, au sio?
Nyumbani.
Ya pia bro, kwa nini ulipendelea sana kazi ya uuzaji wa mtumba? Usio unafanya kazi zingine tofauti na kazi ya uuzaji wa mtumba?
Ni kitu ambacho nilipendaga. Si unajua ukipenda kitu, ndio hivyo.
Yeah.
Unaona, nilipenda hicho kitu afu nikawa natumia akili pia na busara, afu nikawa na focus kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda.
Yeah.
Yeah, ndo kama hivyo.
Yeah. Na kwa nini usio unauza special? Maana uliongea kwamba ulianza kuuza mtumba tangu kitambo. Kwa nini usio unauza special labda kwa sasa?
Special ni kitu ambacho kipo juu yangu, Yani sidhani, so unajua life huwa inabadilika.
Yeah. Yeah.
Yeah, huwa inabadilika, inaweza ikawezekana nikaenda kwenye special. So unajua hela mwanangu tena.
Yeah.
Ndo kama hivyo, hela ni kama upepo.
Yeah.
Na tunaenda na dunia. Dunia ikitaka twende hivi tunaenda huko huko.
Yeah.
Yeah, ndo kama hivyo. Tuna
Uuzaji wa mtumba wako lazima tuambia ulianza kama una miaka 12, 14 hivi kama sijakosea. Ya, sijui uuzaji wa mtumba wako ulianza mwaka gani labda? Ulikuwa 2000 na ngapi ama ulikuwa 100 na ngapi?
uuzaji wangu wa mtumba ulianza mwaka 2018.
Yeah.
Yeah, ulianza mwaka 2018, ikafikia mwaka 2010 na mwaka 2020.
Yes.
Nikawa nimekuja huku. Nikaanza mdogo mdogo nini, inshallah Mungu akajalia mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yeah. Mambo yanaenda kama Mungu ana bless.
Yeah. Sasa sijui support kutoka kwa familia ama peke yako tu ujiongeze kwa utafute support.
Hamna, ni mwenyewe akili zangu mwenyewe.
Yeah.
Akili zangu mwenyewe nilifight nikapambana mpaka nikafikia hapa. Sio kwamba nilipewa support na familia au aje.
Yeah. Sijui kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma kabla hujaanza kuuza mtumba, sijui ulikuwa unajibase sana na kazi gani nyingine tofauti na uuzaji wa mtumba?
Mimi hapo nyuma nilikuwa mpiga picha.
Yeah.
Nilikuwa mpiga picha, kwa photographer.
Yeah.
Alafu hiyo kazi sijafanyia hapo, hiyo kazi nilifanyia mjini.
Yeah.
Nilikuwa nimepiga najua kupiga picha bro.
Yeah.
Da, nikiingia kwenye hiyo kazi, wewe acha tu.
Yeah. Ulikuwa photographer ulikuwa unaitwa nani? Labda watu wakiingia YouTube wakafuatilia account yako ni labda jamaa alikuwa anaweza support je, uendelee na kazi ya photographer.
Mi kwa jina ambalo huwa natumia Facebook na photographer.
Yeah, la photographer ambayo ulikuwa unaitumia.
Hapo hapo ndo nimekuelewa. Hapo kwa jina naitwa Beni, yani ukiandika tu Beni nani ita kama Facebook wapi itakuja. Jina hilo itakuja, Instagram wapi itakuja.
Yeah. Na ndio ilikuwa logo yako kabisa hiyo ya Beni.
Na ndogo yangu. Yani ukiangalia tu pale jina, yani kwenye picha ambayo mimi huwa na edit inakuja nani pale. Inakuja logo pale pamoja na picha.
Yeah. Na kwa nini labda uliacha kazi ya photography ukaingia kwenye kazi ya uuzaji wa mtumba?
Hivyo tu yani, si unajua tena tunaenda na dunia kaka sasa hivi. Ijapokuwa kwenye photographer kuna hivyo. Sasa ndio hivyo tu.
Tungependa kufahamu uliacha kwa nini? Maana mtu hawezi ukaacha kitu kizuri ambacho kinapendeza na kinakuingizia maokoto, huwezi ukakiacha tu hivi hivi.
Ilitokea mistake fulani.
Yeah.
Maana sikuwa nafanyia kazi hapa, nilikuwa nafanyia kazi mjini. Sasa ambapo nilikuwa nafanyia kazi kwa kama vile ni group. Sasa inaitwa Playboy, ikiingia hata nani mtandaoni ikiandika Playboy Studio itajileta pale. Tulikuwa watu watatu. Unaelewa? Yaani mimi ndo kama vile nilikuwa mdogo. Unaelewa? Sasa wakubwa sijui nini, afu tulikuwa kama vile na jina. Unaelewa? Wakubwa sijui alifanyaga nini, maskari, alienda kupiga maskari picha afu kurudi hivi zilikuwa picha za harusi. Kurudi hivi baada ya siku ngapi wakajichanganya kama vile wakazifuta. Unaelewa? Wakaanza kusakwa. Au kusakwa huu wakaingia Sumbawanga. Nikakaa pale mjini nikawa fanya fanya tu mishemishe za nainani, unaelewa? Za kawaida, afu nikapiga hesabu, hamna. Subiani nigeuze kwanza. Nikaanza kuuza kwanza mtumba, mtumba, mtumba kidogo kidogo ndio nikageuza. Yeah, ndo kama hivyo.
Ukaingia hapa kutokea Nyarugusu.
Yeah.
Ni vizuri. Ya pia brother, labda kunaweza labda mfano kuje mtu aje na vifaa nini, anataka support zaidi kufanya naye kazi, unaweza kufanya naye kazi hapo?
Da, kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi hamna, maana mwenyewe kama mwenyewe hapa, nimewekesha nani huko mjini. Yeah, so hapa. Labda nifanye kazi nikafanyie mjini. Yeah.
Ya upigaji wa picha.
Maana mwenyewe na studio yangu ya kupiga picha.
Inaitwa nini?
Inaitwaje? Haijakuwa na jina. Maana ndio imeanza siku hizi mbili tatu. Haijakuwa na jina tu kwamba jina, na ijapokuwa itakuwa saa itakuwa inaitwa Playboy. Yani hilo ni swala ambalo bado hatuja discuss kwa pamoja na wana. Ila msimamizi ni mimi.
Labda na kwa nini iitwe Playboy, isiweke jina lingine, labda inaweza ikapendeza, iweke jina lako Beni, mambo yaendelee.
Da, kwa hilo swala maana inaweza ikawa vigumu kwa sababu gani? Hilo ni jina ambalo lilizoeleka toka kitambo kwa wateja wetu ambao tulikuwa tunawashika picha. Kwa sababu gani ile jina Playboy ishafutika. Na hiyo jina la Playboy ni yani tuseme jina kubwa kwa upande wangu mimi kwa jinsi ninavyojua. Kwa sababu ipo Burundi pamoja na mjini Kigoma hapo.
Ya kwako unaweka Burundi ama mjini Kigoma?
Ya kwangu ipo mjini Kigoma. Yeah.
Vifaa ushaeleza nini, kila kitu tayari, wafanyakazi wapo nini?
Wafanyakazi? Bado ningekinapata mfanyakazi mmoja ambao nilikuwa namfundisha mimi.
Pia kwa nini usichukue watu wako waje kukaa hapa? Maana hapo Kempo kuna studio tatu. Kama sijakosea ni mbili. Kuna MK Studio na B Vision Studio. Ndio studio ambazo zipo hapo. Kwa nini nao usije ukaa kwenye lebo kubwa hapa za mastudio ambazo zinapiga picha nzuri?
Kwa hapa kambini? Da, siwezi nikazani maana kweli kuna wateja, hela ipo. Tunafuatana sasa, inategemea sana mazingira. Unakuta hapa picha moja unapigia buku. Unaona? Kile kipindi ambacho nilikuwa napiga picha tu ilikuwa kwenye buku mbili, sasa hivi ishapanda buku tatu. Wewe piga sasa hesabu hapo. Hii picha ya buku na buku mbili na kati ya buku na buku tatu hapo kubwa.
Buku tatu ni kubwa.
Yeah, ndio kama hivyo. Kwa hiyo tunaenda sehemu ambapo kuna uzito kidogo.
Yeah, afadhali.
Yeah.
Of course ni vizuri. Turudi kwenye mada iliyotuleta. Aya, pia bro, unasema Playboy ndio jina lako ama Beni?
Jina langu ya tuseme jina langu mimi naitwa Mr. Kampozo kwa sababu ndio jina ambalo linalozoeleka. Kwa hiyo ukiniita Beni ya utakuwa kama vile ukiulizia Beni hawezi wakafahamu wengine. Ila ukiniita Mr. Kampozo nini wengi wanaelewa hilo jina.
Pia Mr. Kampozo, tungependa kufahamu tofauti ambao unaona kwa sasa na zamani, kipindi unapiga picha na kwa sasa unaona tofauti gani tangu uanze kuuza mtumba na upigaji wako wa picha, unaona tofauti gani hapo?
Utofauti kati ya kupiga picha au kuuza mtumba, sijaelewa hapo.
Ni tofauti, yani unajionaje labda ushapanda viwango kati ya upiga picha na uuzaji wa mtumba?
Mimi upande wangu naona kama vile nipo tu kwenye ile ile stage yangu, sipandi wala sishuki.
Na kwa nini usibadili idea labda?
Idea?
Yeah. Yaani utoke kwenye mtumba uanze kuuza hata vimidoli hivi, najua vitapendeza watoto nini.
Unajua upande wangu tuseme kwanza kwa uuzaji wa mtumba, mimi nauza mtumba kila design, yani mtumba wote, yani kofia, sijui midoli, sijui nini, viatu ninavyo. Viatu vikali sana kabisa. Unaona vipo bado sijanani, ndo bado tunakaribisha mazingira pale ya kukaa vitu. Si unaelewa tena mazingira ya hapa kwetu kambini ndo kama hivyo. Yeah.
Basi poa. Sijui changamoto gani ambayo unaipataga sana kwenye kazi yako uuzaji wa mtumba?
Changamoto kweli, changamoto hazikosagi. Changamoto hazikosagi kweli. Changamoto ambazo zinazopataga ni sema hivyo upande wa kurangua na wateja pia, hapo hapo penyewe kuna changamoto kubwa sana tu.
Yeah. Kama changamoto ipi na ipi?
Kama changamoto ipi na ipi? Unaweza kukuta mteja na anafika saa sasa kwanza kwenye upande wa kukashifu saa anaweza kapita wa vipi fresh shingapi hapa? Na hii hapa na mnamtajia bei, maana suruali zetu huwa tunaziuza 15,000, kuanzia 15,000 bila kuchukua na 18,000 bila kuchukua. Ukimtajia hiyo 18,000, hii hapa 18,000 bila kuchukua, da suruali gani hapa mtumba sijui nini nini. Sasa upande wetu si huwa tunajisikia vibaya kidogo.
Watu wanaona zingua sana nini au sio?
Ndo kama yani upande wa hivyo ndo gisi ilivyo.
Ni vizuri pia. Tofauti na faida ya kifedha, huwa unapata faida gani nyingine labda?
Faida gani nyingine?
Yeah, tofauti na faida ya kifedha.
Naweza nikasema tu faida nyingine tofauti ya kifedha. Watu. Watu.
Ndio faida yako, watu tu.
Yani watu tu basi. Unajua kwenye kuna ambako kuna watu ndio huwa kuna kila kitu.
Of course ni vizuri. Basi tupe neno moja wa B Mamba TV.
Mambo TV.
B Mamba TV.
B Mamba TV ndo nani yenu nyie, sijui.
Ndo sisi hapa. Tunaitwa Black Mamba.
Naweza nikasema asante, asante sana ijapokuwa mmefika hapa. Yani kwa kadri kwa kustua, unaona, kwa kutustukiza, unaelewa? Ya, naweza nikasema asante sana, Mungu aibariki kwa kazi yenu ambayo mnaifanya. Ya ndo kama hivyo.
Basi poa, upe neno moja wateja wako nini, mafans na kutazama nini?
Wateja wangu naweza nikawapa tu neno moja, asante, karibu sana, karibu kwa vitu ambavyo tunavyovifanya, vitu wenyewe ambavyo tunavyovifanya ni vikali sana. Vitu tunavyofanya vikali, suruali zipo. Unaona? Kama unahitaji suruali, tisheti, pensi, plova, shati, zote zipo kwa Mr. Kampozo. Kama anataka kunicheck nini anaweza akatumia namba hii hapa 0749900634. Ya ndo kama hivyo.
Na pia of course tulikuwa na Mito Bazia kijana mtoto Star Golden Boy aka Albino Mosi, nyuma kamera ni Musa Fazia kwa piga story mitatu na my bro Mr. Kampozo. E bwana, hii Bima TV, kama unaweza kuingia kwenye channel ya Bima TV, nitakachokuomba ni kusubscribe, kulike na kucomment. Utakomentisha jeja. Wacha nikupe chao.